Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada CECY wa Lukamba. Anaendelea kuwaka tu kupendeza kila kukicha, kila itwayo leo basi yeye anakuwa ni mpya kabisa. Pesa anayo, anaenjoy maisha, anafurahia, kila kitu kiko sawa. Watu wanaendelea kumzushia kwamba CECY akikupenda anakupenda kwelikweli na anakutongoza yeye mwenyewe. Unanitaka basi nitongoze. Basi nitongoze. Hicho ndio kitu ambacho CECY huwa anakifanya akimtaka mwanaume yeye anamtongoza, anamfuata, anamwambia bana, mimi nikutaka, nahitaji tuanzishe mahusiano, vitu kama hivyo. Na CECY sometime wengine wanasema kwamba huwa ana mapenzi ya yale ya mkataba, yani ila hakwambii kama ni mkataba. Akishaona tu umeanza kuzingua, mambo yamekuwa ni mengi, anakupiga chini, maisha yake yanaendelea mengine kama kawaida. Maisha ya mahusiano yanakuwa yameishia hapo. Ndivyo alivyofanya hata pia kwa Lukamba. Baada ya kuona mambo yanaanza kuwa mengi, mambo akasema kwamba hapana, pesa ni ya kwangu, kwa maana yake mimi naamua niwe na nani kwa wakati gani. Nakuwa na wewe kwa ukinifurahisha mwenendo wako basi naweza nikadumu na wewe, lakini endapo nitaona mambo yako yanaenda ndivyo sivyo, basi mimi nakupiga chini na maisha mengine yanaendelea nje ya mahusiano. Siwezi kuendelea kusumbuka na mwanaume ambaye najua hana faida yoyote, ananiconsume tu, ananitumia mimi badala ya mimi nimtumie yeye, ananitumia zaidi, anazidi kunyogolodeka, anazidi kuisha. Kwa hiyo hicho kitu kwake anaona hawezi kukifanya hata siku moja. Mapenzi ya hivyo kwake ni hapana. Sasa dada yetu CECY bana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti video hapa akienjoy maisha akiwa ndani ya itakuwa ni ame request Uber huko Dubai. So unajua ni sehemu yake ya kazi, lakini pia ashapafanya kabisa ndio nyumbani kwao, kwa sababu muda mwingi sana yuko Dubai. Hata kipindi ambacho yuko na Lukamba, muda wake mwingi alikuwa anatumia akiwa Dubai, akiwa anafanya mambo yake kule, ndio biashara zake ziko, yani biashara zake vitu ambavyo vinamuingizia pesa viko kule Dubai, kwa lazima apapende, apaheshimu. Akibongo bongo anaona akija huku ni jau, hapati pesa ambazo anazitaka kwa wakati, kwa hiyo lazima kidogo aonyeshe tofauti. Anaenda kuishi nje ya nchi za watu ambazo anajua nikipambana nikistruggle lazima atapata chochote. Hivyo ndo maana Dubai anapofanya kama nyumbani kwake. Mtu angalia hizo video ambazo akaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, lakini pia akasindikiza na caption moja hapa.
Guys, I'm so happy today. Very happy. Hi.
Hi, darling. How it's gone? How it is? How it is? How it is?
Kama tu kuangalia hizo video. Jamani Kajala ameshanikaa kichwani. Kajala amenikaa kichwani kweli kweli. Lakini hapa namzungumzia I am CECY aliyekuwa mke wa Lukamba. Akaja akasema kwamba jamani, sio kila mahusiano ambayo unaanzisha, sio kila mahusiano ambayo unaanzisha basi yatakupeleka kwenye ndoa. Mengine yanasukuma tu siku ili uweze kutoka kwenye hatua kwenda kwenye hatua nyingine. Huyo ni CECY anakuambia sio kila mahusiano ambayo unaanzisha basi yatakupeleka paka kwenye ndoa. Sometimes mengine pia yanakuinspire wewe uendelee kubaki kuwa single. Kwa hiyo manake wewe ukijiona umeanzisha mahusiano usihisi moja kwa moja hapa nitaingia kwenye ndoa. Mengine yanakuinspire wewe uweze ya kuweza kukuinspire zaidi uendelee kuwa single zaidi na zaidi, lakini sio kila mahusiano yatakufanya wewe uingie kwenye ndoa. Unasema kwamba unajikubali sana wewe mama, yani haunaga shida, you are so beautiful, lakini enjoy mapenzi, enjoy kabisa kipenzi changu.
Kwamba anajikubali sana huyu dada, hana shida. Ya kitu cha kwanza katika maisha unaambiwa hata kama una madhaifu gani, hata kama wewe ni waaje, jikubali tu kwanza wewe, jikubali na ujione wewe ni bora kuliko mtu yeyote. Halafu mambo mengine hayo sasa yatakuja huko baadaye, lakini anza kwanza kujikubali, jione wewe ni wa muhimu sana, jione wewe ni wa thamani sana, halafu vitu vingine vitakuwa bomba kabisa. Unasema kwamba wewe nawe hakujizalilisha tu huko mbeleni umekuona mpaka unajizalilishaga jamani. Okay, unasema kwamba Lukamba jamani alikuwa anapata shida. Unasema kwamba mrudishe tu, mrudishie Mondi miguu yake. Kwamba wembamba huo ni wa miguu ya Mondi kabisa. Kwa hiyo amrudishie miguu yake. Unasema kwamba hapo ni break jamani. Unasema kwamba kaa jamani, aise, matusi mbona ni mengi sana jamani hapa. Matusi yanakuwa mengi namna gani jamani? Unasema kwamba jamani wewe ni kazuri, lakini yani Watanzania ni washamba, wanaongea umeme ndo kila kitu, especially wakaka wasio na hela, kwa kupenda wanawake wenye mashepu makubwa. Lakini mwanamke ni mzuri sana, ana kamwili ambako ni amazing, kamwili ambako anavutia sana. Kiukweli mimi napenda wanawake ambao wembamba kama CECY, wanakuwaga wazuri mno. Kwa sababu CECY Sondo huyu amekuwa maarufu hivyo. Sasa hivi naona kila mmoja anamzungumzia kwa engo yake kwa sababu ya umaarufu wake. Wanasema wembamba wake unamuingizia pesa. Yaani wanawake wakiwa wembamba nje wanathaminika sana. Lakini ukiwa mwembamba kibongobongo hausaminiki, kama anavyosemaga Mange Kimambi kwamba huyu bana wembamba wake, Mange Kimambi wembamba wake ndio unamfanya apate pesa, ndio unamfanya apate kula, ndio unamfanya aonekane ni mdada ambaye anatafutwa, ni bidhaa adimu. Kwa hiyo lazima atafanya juu chini ili aweze kupendwa tuseme, yani aweze kutafutwa na watu wengi ambao ni wa nje ya nchi. Lakini akija kibongobongo huku wanataka mwanamke ambaye ana mzigo, mwanamke ambaye ana shape la kuona, lakini sio kama akina Mange Kimambi. Huyu anasema kwamba CECY Mwaya, hilo ndo paja lako, uko vizuri, tunakupenda jamani. Wewe ni kamodo alafu kanavutia kwelikweli, tunakupenda hivyo hivyo, hata useme nini, wewe ni mwanamke mzuri, wewe ni mrembo sana. Ongela kipenzi chetu, ongela kipenzi chetu, CECY wa Lukamba huyu, CECY wa Lukamba. Unasema kwamba nakupenda mwenyewe jamani, nakupenda yani mpaka nakufa, naumia, nakupenda mpaka naumia mwenyewe, nahitaji kukuona one day if God wish. Huyu ni shabiki kweli kweli, anasema anatamani kumuona endapo Mola akijalia, anatamani amuone CECY wake bwana. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako chini sisi tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utakia makengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kila tunakupostia, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. I see you